Nisamehe jamani, naomba nisamehe tu mimi. Nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe mpenzi wangu, nisamehe jamani, nisamehe tu. Bila wewe mimi siwezi kuishi jamani. Huyu mwanaume mimi, yani nimeishi naye miaka yote, watanionaje watu mimi tena? Huyu mwanaume ameniacha eti kisa umri wangu. Mbona mimi namzidi kidogo tu jamani? Ah. Mimi nitaenda hata kwa mganga tu, siwezi kuishi bila yeye huyu mwanaume, siwezi kabisa kuishi bila yeye. Yaani lazima nifanye kitu. Hapana, siwezi kuishi bila yeye.
Ona mengi nilivumilia kwako, ukaniona mimi mshamba, nilikupa kila utakacho, kumbe kwako mimi danga. Ni dhambi, dhambi, umeniumiza mama, moyoni, moyoni umenitesa sana, umenifanya wa kulialia hadi njiani peke yangu naongea. Hivi kwa nini umenikimbia? Pesa ya kusuka mbona nilikuwa
Dada samahani, haikuwa dhamira yangu.
Bila samahani, hata mimi sijaumia.
Oh, basi poa. Uko poa lakini?
Niko poa, sio?
Basi itakuwa jambo la heri, mimi niko poa. Nimependa ukarimu wako.
Asante.
Unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Kaka, namba yangu tena ya simu ya nini?
Ndio mwanzo wa kufahamiana mimi na wewe. Sio kwa lengo baya lakini.
Basi sawa, leta simu.
Asante. Ni 61. Okay, poa.
I'm the bitch to fall in love, oh my love. I can call you darling and be my wife. No mistake to make our life. Hata usiwajali wakitusema kwa machafu. Niko tayari, niko tayari kurudiana naje, uko tayari?
Mke wangu, mbona umenuna sana?
Mimi nipo sawa.
Hapana. Mke wangu, mimi nimeona masuala ya kina Kikoti niachane naye. Sababu nimeona naweka mtafaruku ndani ya nyumba yangu. Kuliko kuweka mtafaruku ndani ya nyumba yangu, niachane na kufuatilia maisha ya wengine. Mimi mke wangu napenda amani sana. Kwa kiufupi tu, sitaki tena kuyafuatilia.
Sawa. Kama umeamua kutambua kosa lako na umeamua kujirudi, wala mimi sina shida. Kikubwa tu amani humu ndani irudi, furaha na upendo kama kawaida irudi.
Sawa, afu kitu kingine, unajua sisi ni familia. Hivi kwa mfano, mtoto akiona tuna mtafaruku humu ndani, umeona? Wewe utajisikiaje au mtoto atajisikiaje?
Hivi vyote ndio unavisababisha, na pia unamtengenezea mazingira magumu sana huyu mtoto.
Basi sawa mke wangu, mimi nimekusikiliza. Umeona? Na pia si unajua nakupenda sana. Sitaki tugombane gombane. Umeelewa mke wangu? Kwa hiyo mimi naomba msamaha wako. Unisamehe. Tuwe kama zamani.
Mimi nishakusamehe mume wangu, kwa wewe kuwa na amani kabisa.
Kweli?
Naomba tuishi tu kwa amani, wewe mwanangu.
Sawa, leta sasa nikusaidie.
Kwa familia kangu mtoto kadogo.
Nenda kwa mama.
Ndio mwanangu. Bye.
Haya mke wangu. Sasa kwa hiyo ndio umeniachia?
I'm repeat to fall in love, oh my love. I can call you darling and be my wife. No mistake to make our life. Hata usiwajali wakitusema kwa machafu. Niko tayari, niko tayari kurudiana naje, uko tayari, uko tayari, maana mwenzako nishakusamehe. For everything you have done for me, and I say you can come back here for me. For everything you have done for me, and I say you can come back here for me. Yeah.
Halo. Mambo. Amna, sio kwamba nimechelewa. Kwani sasa hivi ni saa ngapi? Saa 4 ndo naanza kulalamika jamani. Wewe nisubirie, mimi natoka. Hata ukianza kulalamika sasa hivi wakati hata sijapata bado mzigo. Lazima nipate mzigo ndo nikupitia hapo twende. Okay, hamna shida. Subiria kwanza nipeleke mtoto daycare, alafu nikishamfikisha daycare ndo napitia huko tunakuja. Okay, sawa.
Mke wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea mke wangu. Kosa si kosa, bali kosa kurudia kosa. Najutia kwa nilichokifanya. Naomba unisamehe na kuahidi sitorudia tena mke wangu.
Kama unajutia kweli ulichokifanya. Uliponiacha ulikuwa unategemea nini? Na ulikuwa unategemea mimi niishije?
Mama Junior, naelewa ni shetani tu Mama Junior. Naomba unisamehe na kuahidi sitorudia tena. Nimejifunza, nimejua nini nilipokosea, nimejua wapi nilipokosea. Naomba unisamehe Mama Junior.
Eti umejifunza. Kwa umekaa huko na madanga yako, umedanga, umechepuka, umejiposti mtandaoni, yani kila sehemu umechafuka. Au sasa hivi ndo unakuja kirahisi tu. Kwamba mimi unaniona cheap sana, kwamba ufanye huko mambo yako ya ajabu ajabu, alafu utakuja tu kirahisi tu, nisamee nisamee na mimi nikusamee.
Kosa si kosa, bali kosa kurudia kosa. Naomba unisamehe Mama Junior, na kuahidi sitorudia tena. Nakupenda na kuhitaji. Wewe ni zaidi ya kila kitu kwenye maisha yangu. Niliteleza tu, ni shetani tu. Naelewa nilipokosea mke wangu. Naomba unisamehe na kuahidi sitorudia tena. Nimejifunza. Mama Junior,
Baba Junior, nilikupenda sana. Ila wewe hakuna ulichokifanya, uliniumiza tu mimi. Ukanitelekeza mtoto. Miezi 5 haupo. Ulikuwa unategemea mimi nitaishije?
naelewa mke wangu, usilie na kuomba.
Ulikuwa unategemea mimi nitaishije na huyo mtoto? Sina kazi, nilikuwa sina kazi angalau sasa hivi.
Naelewa
Nilikuwa sina kazi, sina chakula ndani. Wakaenda tu.
mke wangu, najua nimekukosea. Naomba unisamehe. Hii haitajirudia tena. Nakuomba unisamehe. Usilie. Nakuomba unisamehe. Sitorudia tena.
Naomba twende tuongelee nyumbani. Maana hapa sio pazuri.
Sawa mke wangu.
Yeah, we can start again all over. I think that you to be okay. Na mie bado nakupenda. Kama ni ndoa mlipita again, say you come back again. But this time I don't want this pain. I'm going to call you my wife again. Mapungufu yangu yote mimi nimechange.
For everything you have done for me. I'm forgotten. And I say you can come back here for me. I'm forgotten. For everything you have done for me.